Toka basi toka. Kwa hiyo this time wanaenda kwenye pre-season, naamini watapata muda mrefu wa kocha kutengeneza timu ambayo itakuwa imara. Na mimi nikwambie kitu.
Niambie.
Msimu unaofuata Simba hatokuwa na kisingizio chochote. Yaani kama atamaliza msimu bila kupata kikombe chochote kile.
Eh.
Unaelewa? Siwezi kusema ni ligi kuu au klabu bingwa au FA, lakini akimaliza msimu unaokuja bila kupata chochote kile, tutakuja kuongea na Fadlu Davids.
Tutaenda kuuliza tena maswali mengine.
Yani tunasema no, ule ulikuwa ni msimu wako wa kwanza na uliperform, ulifika mechi ya mwisho, uliamua ubingwa, ulicheza finali ya CAF Confederation. Hatuhitaji wewe ufike tena finali kwenye klabu bingwa kwa sababu tunajua ni ngumu kutokana na uhalisia, lakini tuna demand pengine ligi ikiwa ngumu hata FA utupe. Yani tuone kwamba ndani ya miaka 2 kuna progress inaendelea, lakini ukiwa umejenga timu wenzenu ukaenda kukosa kikombe chochote kile, Bongo mazoezi yake yatakuwa magumu.
Mm. Mm.
Yani hawaamini kwenye hiyo michongo.
E bwana, hatari ni kubwa, hatari ni nyingi.
Yeah.
Okay, uzi watu wanaandika huku. Vipi kwanza wana Simba wamepokeaje huo usajili? Lakini pia uzi ndio kama hivyo. Kama hujaona bado unaweza ukapita kwenye ukurasa wangu pia pale nimeposti mchezaji husika akiwa amevaa jezi husika ambayo ametambulishwa nayo. Binafsi nimeona uzi ni mkali kabisa, uzi umenyooka. Sijui labda kama utakuwa na kipengele, kila mmoja na mtazamo wa macho yake.
Na mimi nikitoka hapa Jessica, nita take time kwenda kukagua uozi.
Okay.
Ila wewe umeupitisha.
Wewe unaukagua wa nini?
No, no.
Amna, uzi ni wa moto.
Uzi mzuri.
No, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Wifi yako ni shabiki wa Simba.
Mm.
Kwa hiyo huwa nawajibika kumnunulia jezi. Kwa hiyo naenda kukagua hela yangu inafaa kutoa, yani nikanunue au nibaki nayo hela yangu.
Kwa kuwa yeye anapenda, haijalishi una hali gani.
No, no, yeye akishavaa mimi natakiwa nimuone kuwa amependeza.
Okay.
Sasa namnunuliaje mpenzi wangu kitu ambacho hakinivutii?
Ah, haya. Wananchi nao wamemweka hapo Israel Mwenda bado yupo sana. Haendi popote. Kiboko ya, amesema kiboko ya nani?
Mpanzu alisema ya. Sababu Simba unajua kabla ile mechi walisema kwamba ili mpate alama tatu mpaka mumkabe Mpanzu.
Mm. Aha.
Mwenda akasema fresh.
Kwa hiyo Mwenda bado yupo sana Jangwani.
Ingekuwa ni tukio la ajabu sana kama asingekuwepo kwenye kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao.
Mm.
Ni defender ambaye alifika kwenye dirisha dogo, hakutaka game time, hakutaka kuzoea mazingira ya Big Town, yeye alihitaji namba, hakujali kamkuta Kibwana wala hakujali kamkuta nani.
Mm.
Alichosema okay, nishai kucheza Simba na experience, nimecheza Singida, hii timu mimi nacheza, nipeni jezi.
Mm.
Kilichofuata ni historia. Kila mtu alikuwa anaona namna ambavyo alikuwa anaoperate kwenye mechi zote. Hakuna mechi ambayo ulikuwa unaona kwamba ame underperform. Kila mechi watu wakatuambia kwamba ni mechi ndogo hizi za kati ambazo Yanga hakutana na ushindani, lakini akaja kutuprove kwenye mechi kubwa ambazo alicheza dhidi ya Singida wenyewe kwenye finali ya FA, lakini pia hata kwenye mechi ambayo walikutana na Simba. Kwa hiyo ni beki ambayo unatamani kuwa naye kwenye kikosi. Hata yao leo akirudi